Mutale Budo amerejea kwenye ubora wake leo. Kama sijajua kama man of the match ametangazwa nani, kama mlifuatilia hapo juu, lakini kwangu Joshua Mutale hata kama hajafunga goli alikuwa ana deserve kuwa man of the match. Amecheza mpira mkubwa sana, amepata confidence, sio mbele ya KMC wala Pamba Jiji, nieleweke vizuri, dhidi ya JKT Tanzania, timu ambayo imewanyima Yanga usingizi hapa katika uwanja huu hapa, sio unaelewa? Amepita katikati ya watu, yani ni kama vile Messi tu, anapiga kiatu, ananyanyuka, anaondoka, anagusa, anaachia, anapiga pasi. Alichokuwa anakosa ni kumaliza eneo la mwisho, na ile kumaliza watu wanamlaumu, lakini Ahoua alikuwa anamvuruga, anamtoa, sababu Ahoua alikuwa anatamani zaidi awekewe yeye ili afunge. Kwa hiyo utaona namna ambavyo Simba amecheza kwa ubora mkubwa. Fabrice Ngoma anawapeleka Simba kidedea, anawapa pointi 3. Tena kipindi cha kwanza ndio kipindi ambacho nilikuwa nawaambia hapa Simba anapaswa kumaliza mechi. Sababu kipindi cha pili of course Simba mara nyingi hawachezi mpira mzuri wa kuvutia. Leo kocha hakutaka wachezaji wake waumie. Umeona Ateba ametoka benchi, Zimbwe alikuwa benchi, baadaye Chasambi ameingia. Umeona namna ambavyo anajaribu kuswitch kwa sababu ana mechi nyingi. Kila baada ya siku mbili ana mechi. Kwa hiyo hii ndio namna ambavyo timu ya fainali ya kombe la shirikisho Afrika inapaswa kucheza kwenye michuano ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara dhidi ya JKT Tanzania.
Pointi hizi tatu ambazo amezipata Simba leo pengine zinakwenda zinapunguza gap ambalo wako nao na Yanga pamoja na ushindani ambao kwa mechi ambazo zimesalia.
Sio tu kupunguza, ni pointi 3 ambazo zimewanyima Yanga usingizi kusema kweli.
Mechi ya leo.
Yes, Yanga walali, tumbo la kuhara, wana tumbo la kuhara.
Kwa nini wakati wanaongoza?
Tumbo la sokota. Kwa sababu sasa hivi wanaangalia Yanga katika hesabu zao. Kama unakumbuka kipindi cha nyuma, Simba alikuwa anampigia Yanga hesabu msimu tena uliopita tu kwamba Yanga akikutana na Namungo anaweza akabanwa, Yanga akikutana labda na Azam anaweza akabanwa, Yanga akikutana na KMC anaweza akabanwa, lakini Yanga alikula vizuri, aliwalamba vizuri wale pale. Lakini Yanga hesabu zao walikuwa wanajua katika mechi 4 ambazo Simba anacheza kila baada ya siku mbili, kwa maana tarehe 2, tarehe 5, tarehe 8, tarehe 11, walikuwa wanajua mechi pekee ambayo itawazuia Simba, itawapa wao furaha ni hii hapa dhidi ya JKT Tanzania. Kwa nini? Ni timu ambayo kwanza haichangamani na upande wote. Hapa unaingiaje? Simba wenyewe tu jana walinyimwa dressing room wajaenda.
Hakuna makando kando hapa.
Kauli ipo inatembea CEO wa JKT akisema kwamba nyie ni familia, kwa hiyo mnaweza mnatumima
Gani? Kwamba sasa yule ameongea, lakini simuona game. Mimi katika vitu ambavyo navipenda ni kwamba unaweza ukasikia kauli kama hizo lakini bado mpira ukauona uwanjani. Lakini kwa kauli ambazo unaweza kusikia Yanga anakutana na timu fulani, halafu baadaye kweli ukaona kikosi kilichopangwa inasikitisha, kikosi cha tatu labda au cha nne, au unaona labda kipa anarudisha mipira hivyo. Kwa hiyo mimi natamani kuona kauli zinatoka alafu tunaona mpira uwanjani. Mfano kama leo JKT walivyocheza mpira, unaweza ukasema kauli ya Jemedari labda pengine ilikuwa inaleta changamoto yoyote. Mpira umepigwa, Simba alikuwa anaomba mpira uishe, wewe ulikuwa unasikia dakika ya 89 refa agiza agiza. Kwa nini? Kwa sababu anaona kabisa anything can happen. So to me JKT ni moja ya timu ambayo inatoa challenge kwenye ligi na natamani wawe hivi hivi. Kuna timu nyingi za jeshi of course zilikuwa zinafanya vizuri lakini zinaanza kupotea kwenye ramani. Polisi Tanzania ni timu iliyokujaga vizuri sana lakini baadaye wakaanza kupotea. Mashujaa ambao tulikuwa tunaona walikuwa wanafanya vizuri sana, this time Mashujaa akicheza na Simba watakaza. Wakikutana na Yanga utaona anampa kiulaini tu zile points, anapigwa goli 5 kule Lake Tanganyika hao. Anacheza dhidi ya Simba anang'ata meno. Mchezaji anabebwa kwenye machela anaruka kabla hata hajafikishwa nje. Kwa hiyo Simba wanadhihirisha ukubwa wao, na of course Simba wanapenda mechi ngumu kama hizi ambazo ni za kucheza, cheza tucheze, hakuna kupoteza muda. Na JKT leo wametoa somo kwa vilabu vingine vilivyosalia. Unapocheza na Simba hakuna haja ya kupoteza muda, piga ni kupige, cheza mpira tucheze, mwisho wa siku matokeo yanapatikana. Na hii ndio Simba ambayo inaweza ikaanza kuwapa watu taswira kwamba msimu huu wamedhamiria ubaya ubwela. Wanawadanganya. Yaani wanawapumbaza kwamba wanajenga timu, lakini kumbe mwisho wa siku wanautaka ubingwa.
fanya kwamba wanajenga
Kwa hiyo Yanga wanaumia sana sana. Yaani katika siku leo usimsalimie mtu wa Yanga. Lazima upige kofi.
na ile barua sasa inapelekea ile barua ile.
Yanga wampeleka barua serikalini.
Aha.
Nisikitike.
Kwa nini usikitike? Karatasi 167 hizo zinazungumzwa. Karatasi nyingi.
Yanga inaongozwa na watu jamani.
Wako sahihi je?
Kukataa mechi na kuwakataa bodi ya ligi na kuwakataa TFF, it's good.
Hawana imani wana.
Yaani unaweza ukasema ni sawa, lakini unavyosema tunaenda hadi serikalini kupeleka eti kwamba Simba anapendelewa, wakaorodhesha goli la Ateba dhidi ya Azam pale Zanzibar, goli la Ngoma, magoli yale yalikuwa ya offside, unapeleka serikalini. Unaelewa vizuri kwamba penalti Simba aliyopata dhidi ya JKT Tanzania katika uwanja wa KMC ilikuwa batili. No, ilikuwa ni dhidi ya Dodoma Jiji ilikuwa batili. Yaani unapeleka matukio serikalini, then how? Mimi ukiniambia labda tunaenda TFF na bodi ya ligi haturudi, hatuna imani nao. Mbuzi wa Bwana Hera tuwezi kwenda kule, tutachinjwa sisi, sio? Sababu alishavua nguo TFF na bodi ya ligi kwamba bwana nyie hamfai, tuwataki, wakaenda kasi.
Lakini leo eti na serikalini tena. Oya, hivi Yanga wafahamu kwamba serikali hairuhusiwi kuingilia masuala ya mpira? Kuna ligi nyingi zimeshuka ubora. Majirani zetu tu wamepotea kwenye ramani ya soka kwa sababu ya kupeleka mpira serikalini. Leo Yanga wanaenda kwamba yani mfamaji, yani hii ni ile mtu anakaribia kufa kwa ICU. Anatapatapa. Anagusa huko akugusiki. Anajaribu kula chips yai haipandi. Chips kuku haipandi. Mishikaki kidogo haipandi. Niwekee na chumvi chumvi kidogo haipandi. Dagaa kidogo mchele. Yani sasa hivi wanaangalia ni kama vile kuku anapigwa anaenda kibla. Yanga ni kama kuku anaenda Yani unaendaje serikalini?
kibla.
Serikali hairuhusiwi kuingiliwa masuala ya mpira, serikali haingilii, FIFA wataki. Unaelewa vizuri? Kwa hii ndio maana halisi ile kauli ya Ahmed Ally ya ubaya ubwela ile na mashaka nayo.
Unaenda unaelewa sasa.
Inaumiza.
Anapaswa kuongezewa mshahara mara tatu wa ule alionao Ahmed Ally.
Ile ni kwa ajili ya kauli mbiu tu.
Sasa kauli mbiu inasema ukweli. Huko nimesikia Mo naye amewaita watu kule, anawaambia nataka nidhamini timu 10. Ubaya mwingine unaingia. Ingawa hiyo mimi napinga, Mo haiwezekani. Ataharibu ligi, ligi itakuwa na ushindani. Hawaje JKT tutaona hii fujo hii vurugu hii za kucheza mpira tutaona. Watakuwa wanacheza tu hapa. Unashindania ligi ya ndani ili uende wapi? Yanga amechukua makombe zaidi ya Simba, sio? Simba amechukua mara nyingi, then ni nini yani? Lazima uchukue ubingwa wa Afrika. Yani wewe maintain nafasi ya pili, ubingwa achana nao. Sasa kama utataka tu udhamini timu 10, yule ana 7 sijui ana 8, alafu wote mnapambana uwanjani, hakuna mkate mguu mbele ya chai, mwisho wa siku tutaona ule ubora. Kwangu mimi ninachoamini ni kwamba mpira uchezwe uwanjani tuone. Nasikia Mo anasema sasa hivi milioni 50 ashindwi kumpa Feitoto, ashindwi. Hashindwi kumpa kwa mwezi milioni 50 Feitoto. Hashindwi kupeleka milioni 800 na nusu, milioni 850 hashindwi. Kwa nini? Kwa sababu anachotaka yeye ni kuboresha timu yake. So kwangu mimi naweza nikasema Simba kwa level waliocheza leo, Berkane wajiangalie.
Wajiandae.
Wajiandae. Mpira ni mkubwa sana unachezwa.